Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndiyo suluhisho moto.
Kwa pia muda, nitumie fursa hii ya kipekee sana kushukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Kasense kwa moyo wenu wa upendo na mmeweza kujitokeza kwenye kikao chetu cha taasisi ya mtetezi wa mama. Nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kumpongeza katibu wa UWT, nimemuona. Tunashukuru mama kwa sababu ndo mama mwenyewe mwenye kina mama wote wa kata ya Kasense. Lakini pia nimefurahi sana kumuona katibu wa jumuiya ya wazazi. Mmemuona mjamuona?
Tumemuona.
Naomba apunge mikono ili muone vizuri. Wazazi oye!
Aujuaye mzazi.
Wanakwambia UWT motomo.
Moto.
Lakini pia nitumie fursa ya kipekee kumshukuru sana katibu mkuu wa CCM kata ya Kasense kwa sababu wao ndio wenye chama, lakini pia wao ndio wenye serikali. Mmemuona mjamuona? Asimame apunge mikono. Mmemuona?
Tumemuona.
Katibu safi. Lakini pia nitumie fursa hii ya kipekee kumshukuru sana mwenye serikali yake. Nimemuona hapa afisa mtendaji wa mtaa aweze kusimama. Tunatambua sana mchango wake na uwepo wake una umuhimu mkubwa sana kwetu kama taasisi. Afisa mtendaji safi.
Safi.
Mmemuona eh?
Tumemuona.
Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana kabisa kwa mikono miwili kwa niaba ya taasisi ngazi ya mkoa na manispaa, kumpongeza kwa moyo wa ukarimu na upendo na wa kujitoa afisa mtendaji wa kata ya Kasense. Afisa mtendaji amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Afisa mtendaji safi si safi?
Safi.
Mungu azidi kuwabariki sana chama na serikali kwa moyo wenu, kwa kuweza kutuunga mkono sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama. Lakini nimefurahi, huu mwanzo ni mzuri kwa sababu inatuonyesha dira kuwa hata taasisi ya mtetezi wa mama kata ya Kasense hawatafanya kazi kwa ugumu. Tuna kila sababu ya kujipigia makofi na kujipongeza pia katika hilo. Lakini jambo lingine nimshukuru pia katibu mwenezi. Katibu mwenezi ndiye alikuwa mwenyekiti wa kata, kwa mahusiano mazuri na viongozi wa chama na serikali. Kuna sehemu nyingine tumepita kulikuwa na changamoto, lakini kwenye kata hii naweza nikasema mmeweza at least kwa 90%. Tujipigie makofi. Sanda Kuboja, Mungu akubariki. Upendo wako ndani ya chama na serikali tumeuona rasmi, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu, Kasense mambo sio mabaya, Kasense serikali wako vizuri, wa chama pia wako vizuri. Kwa tuna kila sababu ya kukupongeza, na huu ndio mwanzo wa safari ya matumaini. Leo uko hapa, kesho hatujui utakuwa wapi. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa moyo huo, lakini Mungu azidi kuwabariki viongozi wa kata na serikali kwa moyo wenu wa ukarimu. Naamini sasa kazi itakuwa nyepesi ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Basi lengo letu la ziara yetu ya taasisi ya mtetezi wa mama, kwanza tulikuja kwa ajili ya kujitambulisha, kwa maana kwamba kutambulisha kata, lakini mbali na kata kutambulisha uongozi wa wilaya, viongozi wa kata na chama waweze kutambua. Lakini tatu, muweze kujua majukumu ya taasisi, lengo la taasisi ni nini. Najua wapo viongozi wa serikali wanaweza wakawa hata walikuwa wanajiuliza mnamtetea mama kwa sababu gani? Chama pia wakawa waelewi, mbona hao ni wana CCM lakini wanajiita mtetezi wa mama, watawezaje kufanya kazi huku chama na huku taasisi? Kwa leo tutumie fursa hii, ndio mnaenda kupata majibu na mwisho wa siku mfungue ukurasa mzuri wa kufanya nini? Kufanya kazi. Nitoe wito kwa viongozi wa kata, wa chama, kuanzia jumuiya zote washirikiane na taasisi ya mtetezi wa mama. Sisi ajenda yetu ni moja tu, kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindo. Tunaamini kama taasisi Mheshimiwa Rais hawezi kushindwa kushinda.
Ila kwa nini tunamtetea? Tuna sababu zetu za msingi ambazo mwenyekiti wa wilaya ameshafanyaje, ameshazisema. Kwa kama chama mtatuunga mkono kwa 100% kwenye taasisi hii, mtakuwa ni sehemu ya ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niwaombe sana kama kata ya Kasense na viongozi wote wa chama tushirikiane pamoja kuhakikisha tunatangaza mazuri ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mkoa wa Rukwa ameingia, wengi walikuwa wanadharau wakahisi hawezi kuendeleza pale ambapo Mheshimiwa Dr. Magufuli alipaacha. Lakini tunamshukuru ndani ya miaka mitatu amefanya vitu vikubwa. Na nyinyi wenyewe nadhani Rukwa mnaona. Wengi alipokuwepo Magufuli wengi walijua uwanja wa ndege utaenda kasi. Alipofariki watu wakakata tamaa. Si mnafahamu eh? Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendeleza pale alipoishia Dr. nani? Magufuli. Lakini hata ukienda pia kwenye hospitali, hususan kwenye mama na mtoto, kwenye zile odi, huduma zimebadilika tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ukienda hata hospitali ya Mazwi mambo ni mazuri, ukienda mashuleni mambo ni mazuri. Tuna kila sababu ya kumpigia kula nyingi za kishindo na tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Tumpigie makofi mengi. Lakini mbali na yote, kwenye hii kata ya Kasense mimi sijawahi kufika, lakini nyewe pia ni mashahidi. Kila kata amejitahidi kuhakikisha kunakuwa na vituo vya afya. Uongo ukweli? Kasense kipo hakipo? Kituo cha afya kipo hakipo? Zahanati, yes. Zahanati ipo haipo? Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini pia hata madarasa ya kipindi kile, kipindi sisi tunasoma, mimi ni kijana, lakini kipindi kile wakati tunasoma na sasa hivi ni tofauti. Tulikuwa na upungufu wa madawati, lakini pia tulikuwa na upungufu wa shule kuwa na hadhi za kawaida. Yaani ukienda shuleni unakuta ni shule unakuta imeezekwa nyasi. Ukienda shule mvua ikianza kunyesha unakuta mnaloa. Kata ya Kasense shule ya msingi, kuna shule yote ambayo unakuta inavuja kwa sababu ya mvua? Ipo. Ipo haipo? Hata kama ipo sio nyingi kama zilivyokuwa mwanzo. Si tumeelewana vizuri? Kwa naamini inatakiwa tunapomsemea Mheshimiwa Rais, viongozi wa matawi mpaka kata, mpaka chama pia, tuhakikishe pia tunamsemea Mheshimiwa Rais kwa takwimu sahihi. Wewe unapotaka takwimu sahihi, ukimfuata katibu wa CCM wa kata anakuwa nazo. Huwezi kusema shule imejengwa afu hujui imejengwa kwa kiasi gani. Huwezi kusema zahanati imejengwa afu ujue zahanati imejengwa kwa kiasi gani. Lakini pia mtendaji wa kijiji ana takwimu zote. Kwa tujitahidi tunavyoenda kuzungumza na wapinzani tuwe tumejikamilisha kidata, tuwe na taarifa za kutosha. Wenzetu ni wajanja, wanajiongeza. Chama ndio kimeshika dola, lakini kuna baadhi ya sehemu wanatupiga kwa sababu wao wana takwimu sahihi. Anaweza kaja kijana mdogo lakini akawa anabishana kwa hoja za msingi. Unakuta wana CCM wengine hawana hoja za msingi. Kwa tuna kila sababu ya kufuatilia kila kinacholetwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kushinda kihalali na kwa takwimu sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Mama Samia anatosha, hatoshi? Kasense safi si safi? Basi wakati nimeongea mafupi, niombe msimame afu wote tupige mitano tena, tupige picha ya pamoja. Baada hapo tumtumie mwenyekiti wetu wa taifa kuwa Kasense napo anamuunga Mheshimiwa Rais nini? Mkono.